Yes, bwana, kokote ambako unaponitazama, karibu tena kwenye bonge la exclusive interview. Leo niko na Baba Nono Kusah. Leo atazungumza vitu vingi sana. Kwa nini safari tumeona zimekuwa nyingi sana, show zimekuwa nyingi sana. Ni nini? Ni nyota ambayo imeamua kuwaka au kuna vitu ambavyo viko chini ya kapeti hatuvifahamu? Basi endelea kuungana nasi kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na Kusah. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana safi, Mswahili kwema.
Kwema unyama
Unyama, Mungu anasaidia sana na uhai upo ndo kikubwa hicho.
kabisa.
Yeah, sure.
Naona unazidi kutaradadi bwana, ndo penzi au kuna vitu vingine?
Sio kutarada ndugu yangu, kwani nauma ndugu yangu, nimepungua kidogo japo si unajua tena haba, unakula vizuri, unalala vizuri, mapenzi, watoto. Kwa hiyo unajikuta uko hivyo tu.
Mwili wenyewe unakuja.
Unajikuta uko hivyo, hata ukiumwa unakuta uko sawa tu.
Sasa tunaona sasa hivi safari zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Juzi nilikushuhudia kuna show ulifanya Arusha, lakini mbali na Arusha tumeona safari ya South Africa. Tunataka tujue nini siri ya mafanikio. Tayari kuna watu wameweza kumshika Kusah mkono na kusimamia muziki wake.
Siwezi kuwazungumzia sana hao watu, ila tu cha kwanza ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Dua nimeomba sana kaka, kwa hiyo nahisi Mwenyezi Mungu kanijibu, lakini pia bidii na kazi nzuri pia. Nasafiri sana na nitasafiri sana kwa sababu najua ninachokifanya na kila siku najipa thamani kwenye ambacho nakifanya. Kwa hiyo nahisi hicho ni kikubwa sana. Yeah.
Tumeona safari ya South Africa, kuna watu watajukua wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na ile safari. Ilikuwaje mpaka Kusah kwenda South Africa na kulikuwa kuna plani gani mbali na video?
Mbali na video kwanza nimefanya collab, japo sitaki kusema nimefanya na nani, lakini nimefanikiwa kufanya collab moja na msanii mkubwa tu. Lakini pia sijashoot video moja, nimeshoot videos tatu South Africa.
Video tatu.
So South Africa, Cape Town.
Cape.
Town, mji wa gharama, yani ndio sehemu ambayo nahisi kushoot ni gharama kushinda miji yote. Na I think ukimuuliza Travel atakuwa anaelewa, na aliongea mwenyewe kwamba kwenye mwaka huu mimi ndo msanii wa kwanza kumlipa hela nyingi kuliko msanii yoyote. Na ukumbuke ameshutia wasanii wengi ule. So ni kuwekeza, lakini pia ni kuzidi kupanua huu muziki, usiishie hapo ulipo, tuongeze wigo kidogo. Kwa hiyo nimejaribu kuwa tofauti kidogo.
Sasa.
Yeah, man.
Video tatu ndani ya mji wa South Africa sio jambo dogo kabisa, kwa sababu kuna rent nyingi sana ambazo watu wanalipa na vitu kama hizo. Watu wanataka kufahamu ni Winning ile ambayo unaiposti, Winning Music ndio inasimamia hii michongo, ama kuna mbinge zingine, kuna watu ambao wako nyuma wanakupush?
Hamna mtu yoyote, ni Winning Music. Tumeshaanza kufanya kazi sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko tunasubiri usajili, usajili umeshakamilika, tunalipa kodi kama kawaida. Kwa hiyo kazi zimeanza kutoka rasmi, na Mwenyezi Mungu akijalia, kazi yetu ya kwanza na ile exclusive Bona TV itakuwa tarehe 17 mwezi unaofuata, na isipohiti nitaacha muziki.
Isipohiti?
Naacha muziki.
Nini kinachokuaminisha kwamba hii ngoma lazima itahit na isipohiti bana mimi kweli naachana na muziki?
Nimekuwa nikiishi katika imani sana na naendelea kuamini pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Nimefanya kazi moja bora sana na ambayo ikipewa sikio na wabongo wakiacha kutuchukulia kawaida kawaida, inaweza ikaongeza pia heshima kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Umeona nimefanya I Wish, baada ya kufanya I Wish muziki umepinduka, vijana wengi wanafanya muziki wa aina ile sasa hivi. Lakini mwanzo ilikuwa ni mapiano tunakimbizana nayo tu, mapiano ya kitu. I Wish badilisha muziki. So nimegundua kwamba kumbe kuna namna unaweza ukawa na nguvu kwa sababu ya kufanya kitu kizuri tu. Nimekaa kwa muda mrefu sana, sijatoa project serious hapa katikati kabisa, na project yangu inafuata tarehe 17 nimefanya kwa ukubwa, imemixiwa na watu wakubwa, nimeshoot video kubwa. So I think ina haki ya kuhiti kwa 100%. Ndio maana nasema sasa nisipopewa nafasi tena na naendelea kuwekeza, basi nitaacha muziki nifanye biashara kidogo.
Okay.
Yeah.
Watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi. Kwanza, I Wish ni ngoma ambayo ili trend, ni ngoma ambayo ilienda viral sana. Watu wakajiuliza kwa nini I Wish video yake isingekuwa South Africa? Kwa nini Huba? Why?
Kwa sababu nilikuwa najitafuta. Mimi niongee tu kweli, mimi sio muongo. Sikuwa na uwezo wa hivyo hata wa kutoka South Africa kushoot video, sikuwa na uwezo wa hivyo, na mimi sipendagi kuwa tegemezi, yani kuwa mtu wa kutegemea watu kwamba bra bra. Mimi naamini tu kwamba tunaweza tukafanya kazi na tukafanikiwa. Kwa hiyo that time mimi nilishoot kwa sababu nilikuwa natafuta bahati yangu. Ila bahati yangu imeshapatikana, na mimi ni mmoja wa wasanii ambao sipendi kuspend. Kwa hiyo kiasi changu kikubwa nimeweka kwenye muziki wangu. So Huba inastahili kwa wakati huu kwa sababu I Wish imeshatuingizia sasa. Yeah.
Sawa sawa, umesema kwamba we ni mtu ambaye unapenda sana kuspendi na vitu kama hizo. Kuna vitu vingi sana watu watakuwa wanajiuliza kwenye muziki wa Kusah. Kuna watu watakuwa wanauliza maswali mengi, bwana Kusah tunaona sasa hivi anazidi kwenda viral sana. Unaamini kwenye mambo ya bahati na nyota?
Siamini sana, lakini naamini katika kufanya kazi na wakati.
Bahati ni kitu ambacho kiko extra tu. Yaani hiyo bahati ipogi tu kwa kila mtu. Kila mtu ana bahati yake, lakini naamini katika kufanya kazi kwa bidii na kuamini na wakati pia.
Ni mara yako ngapi kwenda South Africa au ndo mara ya kwanza?
Nisidanganye, ni mara yangu ya kwanza.
Ndo mara yako ya kwanza.
Yeah, for sure.
So ni mara yako ya kwanza. Uhisi kwamba kutokana na labda na mtu ambaye uko naye sasa ama kutokana na mahusiano ambayo uko nayo sasa ndio ameweza kupelekea kwamba wewe sasa hivi masuala yako ya muziki kuzidi kusonga mbele zaidi?
Wanasema hamna mafanikio ya mwanaume aliyefanikiwa kama hamna mwanamke mwenye akili nyuma yake. Namshukuru sana mwanamke wangu, na that's why mimi muda wote sasa hivi nataka afurahi tu, enjoy, yani sijui hata nieleze vipi, ila ni mmoja wa watu ambao wanafanya pia nipo hapa nilipo sasa. Mwanamke wangu ananipambania sana, ananipigania sana sana sana, na ni moja ya washauri wangu wazuri. Hata nikipata ataniambia da, hauna haja ya kwenda club. Hii unaweza tukafanya kesho kutwa tukaongezea tukashoot video. Na tangu kipindi sina mpaka leo ninacho. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao mimi nawaheshimu sana na naheshimu sana mchango wake, na niseme tu nampenda sana Mama Nono. Yeah.
Tukisema kwamba unampenda Mama Nono, kuna kauli, kuna siku kuna mwanangu nilikaa naye akaniambia kwamba anti ana upepo wake na Kusah, kwa sababu sasa hivi tunaona hata muziki wake unasimama, hata tunaona show nini na vitu kama hizo. Unaweza kutoa comment gani juu ya hili kwamba anti nyota yake inasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa upande wako?
Sio nyota tu na bahati na nini, lakini pia sikufichi video kwenye nyumba mkiwa na amani, makubaliano na mkasikilizana, kuna namna tu riziki inakuwepo, kwa sababu mimi naamini mimi peke yangu siwezi kufanya. I think hata yeye pia peke yake kwa muda ambao tumekaa sasa hivi hawezi kufanya vitu vingi. Kwa hiyo ni maelewano, kuongea pamoja na kila mtu kuamini juu ya mwenzie kwamba kila kitu kinawezekana. Sababu nimekuwa naye mimi si lolote, si chochote, sijatoa mimi, sijafanya chochote, ila alikuwa anaamini kwamba ipo siku huyu jamaa atakuja kuhit, na ni kweli Mwenyezi Mungu amejalia. Kwa hiyo nahisi tunaelewana sana na hamna ambaye anahisi kwamba mimi sasa hivi nimepata, mimi sasa hivi noma. Hamna zile. Kwa hiyo nahisi ndio maana pia tunaona kabisa kwamba jamaa akiwa na anti mambo yanaenda poa sana kwa sababu ya kuelewana. Sure.
Sawa sawa, kutokana na maelewano yenu na vitu, baadhi ya vitu kuweza kusonga katika mahusiano yenu na vitu vingine vinaweza kutoboa kwa namna moja ama nyingine. Kwako una ndoto, unatamani kuwa katika ndoa naye?
Ndoa ipi tena? Ndoa ipi tena?
Sababu kuna watu wanasema kwamba ndoa ilikuwa ni ya siri siri, ndoa ilikuwa ni ya kimya kimya. Sasa watu wanataka ile in public.
Fulani hivi. Inshallah, na plani zangu mimi natafuta, ila natafuta kwa ajili yake, watoto wangu, wazazi na vitu vingine. So ninachoona ni furaha kwake na nina uwezo nacho, jua tu nitakifanya. Kwa hiyo subiri kwa tutafute pesa.
Tusubiri.
Tusubiri kwa tutafute pesa.
Bwana, niko na Kusah anakuambia kwamba tusubiri tutafute pesa, kwani bado pesa zijajaa?
Pesa hazijai. Ndio maana naambia Bakhresa paka anafanya kazi ujue. Anafanya kazi, Mo Dewji anafanya kazi. Kwa hiyo pesa haziwezi kujaa, tutafute hela na vitu vingine vikubwa vitafanyika. Hatujafikia hatua hiyo.
Sasa tunaona video imeenda viral sana na tunataka kufahamu imegharimu kiasi gani cha pesa, kwa sababu South Africa sio swala dogo mzee wangu.
Sure, sure. Video ya Huba. Sio hela nyingi. Kusema kweli video ya Huba sio hela nyingi sana. Ni kama renti, lakini sina mahesabu sana ya kichwani kichwani, lakini kama 7 million.
7 million imeweza kucost mpaka video kuweza kukamilika.
Yeah, I think so. Yeah, mausafiri, marenti, kulala, sijui kufanya nini, video queen, sijui yani hivyo.
Kumbe sasa hivi bwana muziki sasa hivi unakuingizia bwana.
Si haba, ndio maana kama nimeshoot video 3. Yaani afu ile ni kile ni kikribu tu yani cha teaser nimekivujisha. Video zinakuja sasa.
Na zote zimetumia gharama hiyo hiyo ama zinatofautiana?
Hapana, hapana. Nyingine zimetumia gharama kubwa sana. Na hata video yangu inayofuata, hata video queen ni video mkubwa, video queen mkubwa sana. So hadi kumlipa pia it's very expensive. Lakini hata mazingira ambayo pia nimeshutia utaona ni very expensive. Kwa hiyo ni gharama.
Sawa sawa.
Ni gharama bro.
Okay. Katika maisha huwa tunajifunza vitu kutokana na vitu ambavyo vinatukuta na vinatokea. So ni kitu gani ambacho labda uliweza kujifunza baada ya kufika South Africa na kufanya video kule? Ni vitu gani ambavyo kwako umeweza kugain kusema okay fine, kumbe tunatakiwa tuishi hivi, tunatakiwa tufanye hivi katika muziki wetu?
Sometimes kubadilisha mazingira ni kitu poa sana. Una refresh lakini pia unapata kitu ambacho pia wewe hukitegemea. Tukiongea tuko kweli Africa, South Africa ni sehemu moja nzuri sana sana. Yaani ni Ulaya fulani hivi. Kwa hiyo kufika pale pia inakuongezea mindset na kuona kwamba kuna vitu vikubwa inabidi viendelee kufanyika na mbona watu wengine wamefanya vitu vikubwa. Lakini pia nchi ya wenzetu ina uhuru sana bro. Unaweza ukaenda sehemu ukajua ni hapa nitakatazwa kushuti, lakini hapo Pascal anakuambia shoot hapo, shoot na humpi senti 5, yani free una shoot, yani watu wanajali kazi zao, yani on timing, yani kwa hiyo Kuna vingi vya kujifunza kuhusu swala la muda, lakini pia wana mazingira masafi sana bro.
Yani free yani. Mazingira yamekuvutia.
Sana. Yako very cool, yani ni noma bro.
Tutarajie labda baada ya video hizi tatu kutoka, labda wewe kuendelea na muendelezo wa video zingine katika nchi ile, au tutabadilisha mazingira?
Kwanza na project yangu huko huko mwezi wa 6 mwishoni. Nitaenda kuifanya huko, nishapata connection za watu wangu wa kule na mabosi zangu kule, wanangu kule. Kwa hiyo na project nimeandaa ni kubwa sana mwezi wa 6 inshallah. Kwa hiyo nitaifanyia kule na nitaizindulia huko huko pia. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu kila sehemu ukienda unatengeneza connection, unajishusha na ili upate ambacho unastahili. Kwa hiyo nahisi mwezi wa 6 nitaongea sana.
Asante sana. Kuna watu ambao wanashabikia sana muziki wako na ni mashabiki zako kindakindaki, lakini kuna vitu labda walikuwa wanatamani kutoka kwako, album, either EP. Nini plani, nini malengo yako?
Nilikuwa nimeahidi sana hapo katikati, nitatoa EP kesho kutwa, nitatoa EP, nitatoa album. Ila nimekaa nimeona sasa hivi hamnatakiwi kujaribu tena, inabidi tufanye bro.
Tunaanza na nini?
Inabidi tujifunze pia hata kwa kina kaka zetu, kina Nasibu, kina nani, kwa sababu I think wanafanya hivyo vitu pia. Tukiwa tunajifunza juu yao pia atakuwa pia tunawapa na wao moyo. Kwa hiyo sasa hivi sio kukurupuka. Mimi ndoto ya kuachia albamu yangu ya ndoto ambayo itabadilisha maisha yangu ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023. Lakini kuna kampuni, siwezi kutaja jina, ni digital platform. Wameomba kununua albamu yangu na wameniomba nitoe mwaka huu mwezi wa 9. Kwa hiyo tuko kwenye maelewano, kama tukifikia bei tuko sawa, fresh tutaona albamu yangu, lakini kwa ukubwa ambao si wa kawaida. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie lolote katika hilo.
Lolote, lakini kama nilivyosema tusubiri kwa tarehe 17.
Tarehe 17 kuna jambo kubwa jamani.
Tarehe 17 naachia hit song, na ndio nishasema isipo hit bro mimi naacha muziki wallahi.
Maneno ya hifadhi ndugu yangu.
Isipo hit naacha muziki. Yaani nazungumza mimi kwamba nikitoa ngoma yangu tarehe 17 isipo hit naacha muziki.
Si mimi anazungumza Kusah. Unaachana na hizi mambo kabisa.
Naachana hizi mambo bro, na kasenti kako ndani nitafanya biashara.
Hivi ishawahi kutokea labda siku moja ukaandikiwa ngoma
Hebu. Nishakuandikiwa.
na nani na ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa ni ngoma yake. Ni D-Love. D-Love. Na appreciate sana, namkubali sana, na ni mmoja kati ya vijana wangu ambao niko nao sana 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 sana. Na sijui hata nieleze vipi, ila aliandika ngoma Pole. Kama inauma nakupa pole, nakupa pole. Na nikafika studio akaniambia bro, unabidi uimbe verse ya kwanza kwa hiyo ibadilishe. Nikamwambia pray, nilipo pray nikasikia, nikamwambia mbona mimi naimba hivyo hivyo. Yaani umeandika kila kitu kiko sawa, kwa sababu vitu vingine ni ubinafsi sasa. Kweli, kwa hiyo ni mtu wa kwanza kuniandikia nyimbo D-Love, yeah.
Na labda alivyokuandikia labda ni kiasi gani cha pesa labda uliweza kumpa kwa ajili labda shukurani tu na vitu kama hizo?
No, hajaniandikia kwamba ni nyimbo yangu, ni nyimbo yake, alitaka tuimbe pamoja, so ndo akaniandikia verse yangu. Na nilikuwa nataka kumpush yeye pia kwa sababu ni familia yangu, so nilikalamikia mimi videos, nilikalamikia promotion kwa ajili ya kumtambulisha pia, lakini leo D yuko pale naye anafanya michongo yake, kwa hiyo nilifanya kwa ajili ya kumsupport pia mwanangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuachane na masuala ya muziki sasa, turudi kwenye maisha ya Kusah. Hivi ni mwanamke gani ambaye wewe kwako unasema kabisa huyu akiwa na tabia hizi mimi naweza kuwa katika mahusiano naye?
Anaipenda watu, lakini pia anajitambua na ambaye nitafaa mimi nitaridhia kuwa naye. Hao ndo makubwa matatu. Wewe bwana, mimi napenda sana watu bro. Mimi naishi na kila mtu. Hata ukiingia Tegeta kwangu pale, mimi wanangu wa boda boda, wanangu wa bajaji, mimi napenda kuishi na watu kwa sababu hiyo ndo hulka yangu. So nikikutana na mtu ambaye anajua kuishi na watu pia nafurahi sana.
Na mwanamke gani ambaye akiwa na tabia hizi kwamba unasema huyu mimi siwezi kuboli naye?
Asiyependa watu, yani ambaye hakubaliki watu, yani mimi hatuwezi kudumu, tutaachana tu. Lakini pia mwanamke ambaye hapendi kujituma na mwanamke ambaye sijifunzi kitu kwake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo unajifunza kwa Mama Nono eh?
For sure. Sana.
Kama
Kama Mama Nono ni mtu ambaye kwanza haamini kwenye kushindwa.
okay.
Yeye anaamini kila siku inawezekana. Yaani hata akishindwa kesho utakamsikia anakuambia da, yani da, yani da, yani hizo hana. Anaamini tu kwamba kesho nitafanya tena na inaweza ikawezekana. Lakini pia ni mtu ambaye najifunza sana kutoka kwake kwa sababu ana subira sana. Manono mimi amenivumilia sana. Manono nimepata maajali, nimeharibu sijui manini. Yaani nimekaa ndani tu karibuni mwaka, lakini yuko na mimi mpaka leo, mpaka nafanya shows na nini. So ni mtu ambaye nimejifunza sana kitu kwake. Uvumilivu ni kila kitu.
Sawa sawa.
Yeah, ana enjoy mtoto yule sasa hivi. Anakula matunda.
Matunda kutoka kwa Kusah.
Ana enjoy sana mke wangu, anakula sana hela ya muziki wangu, ana enjoy sana. So
Ni vitu gani ambavyo Mama Nono anavipenda sana kutoka kwako?
Manono mimi ananiambiaga mimi ni mkarimu, lakini pia naishi na watu vizuri sana. Na kingine ananiambiaga napenda sana kujituma na sijai kuchoka. Kwa ni vitu ambavyo mimi kila siku ananiambia gani Baba Nono unapenda watu, Baba Nono, yani hivyo. Kwa hiyo ni nahisi hivyo ni vitu vikubwa ambavyo mimi anavipenda sana kwangu Manono. Yeah.
Sasa hivi ulishawahi kusikia kwamba kuna mtu ashawahi kujua kisa mahusiano?
Yeah, nimesikia wengi.
Hivi kwa haraka haraka ulivyosikia kwa kichwa chako ilikuja taswira gani na ulikuwa unafikiria vitu gani?
Bro, mapenzi ni kitendawili. Yaani huwezi tu kuyatatua kwa sababu hujui huyo mwenzio ambaye amefanya hivyo ilifikia hatua gani, japo tu si stahiki wala haistahili kufikia hatua hiyo. Sometimes tukiwa kwenye mahusiano inabidi tuiset hii mind yetu kwamba kuna watu pia washawahi kuwa kwenye mahusiano na hawapo pia, lakini wanaishi vizuri na maisha yanaendelea. Ukiweka hiyo kitu kwenye mind yako, hata kuna mambo yananyoka yanakuwa poa, kwa sababu kila kitu kinawezekana bro.
Sasa moja ya mzazi mwenzio ambaye tunamfahamu kama Ruby aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba nimechoka na nahitaji nikapumzike, kauli ambayo iliwashtua watu wengi sana.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza ulivyoiona ile kauli yake ilikujia taswira gani ama mtazamo, kitu gani ambacho kilikuwa kina rotate kwenye kichwa chako?
Nilijisikia vibaya kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi mtu yoyote akutwe na tatizo. Tena hasa yule ni mtoto, ni mama mtoto wangu, najua tumezaa mtoto. Lakini pia ukiacha tu mimi nimemfikiria na mwanangu pia. Unadhani mtoto wako kuishi bila mama inakuwaje? It's very hard, yani vibaya sana, yani ni kitu kigumu sana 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 sana. Lakini pia sijui hata niongelee vipi, lakini nilijisikia vibaya for sure.
Uliweza labda kumcheki kwa simu au kumtumia message kwa njia ya kumshauri, labda kumpa moyo usifanye hivyo?
Kwa muda ule I think singeleta sana maana kwake. Singeleta sana maana kwake kwa sababu kuna namna tumetengeneza ndivyo tunavyoishi. So kuimaliza hiyo inahitaji wanaume sana. Na huo wanaume ndio naufanya sasa. Kwa hiyo siku nani sana, lakini tu nilimuuliza hadi mama Nono pia, nikamwambia vipi nimesikia hivi na hivi, akaniambia na mimi pia nimesikia. Kwa hiyo baada ya kuona mambo yamekaa poa na yuko sawa, me I'm good. Yaani mimi shida yangu asipatwe na tatizo. Yeah.
Kuna baadhi ya wanaume wanalalamika kuhusiana na kuzaa na watu wengine ila wakiachana nao kwamba kuna kuwa na ile kwamba stop ya mwanaume kutomuona mtoto wake. Kwako ilishakukuta na unaziendo vipi vitu kama hivyo?
Mimi vimenikuta na vinaendelea kunikuta, lakini end of the day kama nilivyokuambia mimi naamini sana katika wakati. Wakati ukifika ambao ni sahihi, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo hamna haja ya kuongeleana kwa ubaya, kwa sababu nikienda kulichimba chimba utakuta umemwongelea huyu kwa ubaya, umepitia huku, which is hujui mtu kwenye mind yake aliseti nini. Kwa hiyo masuala mengine tuyape muda, tuyape muda, yanawezekana. Tutafute hela sana ziwe nyingi, afu tuyape muda, kila kitu kitakuwa poa tu. Yeah.
Una muda gani sasa hivi hujaweza kumuona mwanao wa kwanza ambaye umezaa na Ruby?
Kumuona aje?
Yaani kuonana naye, yani kwenda kupiga naye story, kutoka naye out.
It's been a long time bro. Ni muda mrefu.
Ni muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Almost miaka mingapi?
Almost miaka miwili sasa.
Haikuumizi moyoni?
Ndio maana nikasema mimi ni mwanaume na huo wanaume ndio ninaofanya. Hata nikiumia na nikionyesha haiwezi kuwasaidia watu wengine. Inabidi nifanye kitu ambacho watu watajifunza nacho. Inaniuma na ndio maana nakwambia napambana, natafuta kwa ajili ya watoto wangu. Sije kusema natafuta kwa ajili ya mtoto wangu, natafuta kwa ajili ya watoto wangu. So ikipangwa iwe itakuwa inshallah.
Sasa kuna moja ya interview bwana Anti aliifanya na akasema kwamba wewe hata uchiti na wanawake 100, yeye hata achiti na wanaume 200, hamwezi kuachana hata siku moja.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo vipo kwenu nyinyi?
Yeah, sisi Si tupogi tu, mimi ndio unajua mimi anti sio mpenzi wangu tu, bali watu wajue. Kwa hata mapenzi ya kifa ujue kuna ushikaji, yani mimi mshikaji wangu kinoma noma. Lakini pia anti mimi ni ndugu yangu, sasa hivi tuna mtoto, damu imeunganika. Lakini anti pia ni mshauri wangu, yani ni mtu ambaye unajua kwenye mahusiano labda si washauri watu kwa sababu mahusiano ni njia nyingi, mahusiano ni vita, kwa hiyo kwenye vita kila mtu ana mbinu zake. Ila hamna swala zuri kama kuongea sana. Yaani kupata time ya kuongea na mwenza wako, kuzungumza. Mimi huwezi kunishauri chochote kuhusu anti. Yaani wewe video utokoko niambie mkeo kachiti, na kuangalia tu.
Unielewi.
Yani sikuelewi, na hata yeye ashasikia vitu vingi. Tena huwezi amini kuna sometimes kama ni vitu vya kijinga jinga hata tulizanagi.
Kwa nini?
Havina mchongo mzee.
Usiniambie.
Sababu ni vya nini sasa?
Kwa hiyo wewe uamini kabisa kama Mama Nono akuchiti?
Sasa nikiamini kama ananicheat anisaidia nini? Jiulize hapo. Wakati nampenda.
Si unakuwa unajua.
Hapana, sometimes kuna vitu vingine si vya kuchimba. Amani iwepo ndani ya familia, heshima iwepo, kuna vitu vinapunguza mapenzi. Mimi namwamini mama mtoto wangu and hiyo inatosha sana. Yaani hiyo ni kubwa kabisa, kumwamini ndio kitu ambacho. Yeah.
Sasa Una imani naye hawezi fanya hizo mambo?
Sana sana. Hata akifanya. Yaani ujue wanasema mwanamke hawekewi mipaka. Yaani hata akifanya anaweza kafanya mimi pia nisijue. Na hata mimi nikiamua kufanya naweza kufanya maneno asijue. Sasa kama naweza kufanya asijue na yeye anaweza kufanya mimi nisijue, na haja gani ya kuchungana. Yeye ni mtu mzima, so akifanya atakuwa ameamua.
Sasa.
Lakini kwa sasa namwamini na mheshimu pia. Sitaki kumshushia hiyo heshima ambayo nimempa, ni mama mtoto wangu. Yeah.
Kuna posti ambayo uliiposti na siku 5 kwenye ukurasa wako wa Instagram, ulikuwa kwenye gari fulani hivi umelilalia, zenu ukaandika usijishushe sana, alafu ukaweka kiemoji cha makopa. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa tunawaelekeza watu kwa sababu unajua unavyoendelea kuishi na kuendelea kwenda sehemu nyingi kuna vitu pia unajifunza. Hamna kitu kibaya kama kujishusha. Mimi zamani nilikuwa niko chini sana, hata nimechelewa kutoka. Unajua mimi bro sasa hivi nina mwaka wa 9 kwenye muziki.
Usiniambie.
Nimetoa video yangu ya kwanza 2013 na kuitambulisha na kufanya kila kitu. Ila nilikuwa mtu fulani wa bro bro nyingi sana. Yaani ukifika sehemu da bro mimi naomba bro mimi.
Bro nisaidie.
Unaomba nini sasa mzee? Una kipaji unaomba nini? Fanya kazi.
Talent ipo.
Talent ipo, una kila sababu ya kufanya, una muonekano, unaomba nini?
Kabisa.
Yaani bro bro bro, ndio maana mwisho wa siku unabaki dogo fulani, namkumbuka dogo fulani. Sasa hizo dogo dogo mimi sizitaki. Na nimegundua ukijiweka katika standard fulani ndipo unakuwa hapo yani. Ndipo unakuwa hapo. Kama utanielewa kauli yangu, unaweza kuona mimi ni mmoja wa wasanii wachanga sana ambao nimebahatika kuwa na hit song chache sana. Ila nina safari nyingi kuliko nyimbo zangu.
Kweli.
Kushinda hata wasanii wengine ambao wapo kwenye generation yangu. Sasa saa nyingine ukipata time hata kuandika kitu mtu akikusoma anaweza kikamfunza kitu. Kwa hiyo mimi nikamwambia msijishushe. Usijishushe sana. Yaani ujishushe sawa, lakini usijishushe sana.
Sio ndo ile umejishusha.
Sio ndio ile bro bro, haitakiwi mzee.
Kulalamika kwingi.
Yaani umeenda sehemu kuna shimia yako mwenzio na 200, so tena bro bro atumia shimia yako tu fresh, yani itakuwa sawa tu.
Kabisa.
Yeah bro.
Okay, kwa kumalizia malizia, labda future plani za Kusah katika muziki wake ni zipi kwa hivi sasa ambavyo sisi vingine labda tuvifahamu, hebu tufafanulie na utujuze.
Ai bwana, future yangu ni kubwa sana na najiona mbali sana baada ya miaka kadhaa kama nitaendelea kupewa nafasi na Watanzania na kuendelea kuniamini. Winning Music imekamilika, bado vitu vichache vichache na inshallah nitakuita ofisini kwangu bwana Vida. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tu, lakini plani zangu ni kubwa sana mwaka huu na hilo sitaliongea sana, ila nitalionyesha kuanzia tarehe 17.
Okay.
Kwamba umeona plani zake isee.
Sio za nchi hii, ni za kitofauti.
Yani ni za tofauti, yani nataka nifanye kitu ambacho yani kila mtu akiona atasema wow. Yani wow, kumbe sisi, yani kumbe inawezekana kwa chali kama wewe kufanya kitu kama hiki. Na uhakika naenda kufanya very soon. Yeah.
Kuna kitu huwaga mimi najiuliza sana mara nyingi, Kusah kwa nini ana kolabo nyingi? Why? Kuna tatizo gani?
Mimi sifanyi tu muziki kwa sababu namjua mtu au naweza kufanya naye kitu. Mimi nataka nifanye kitu chenye alama kwenye maisha yangu. Mimi ukiangalia kwenye collab zangu nimefanya collab na Barnaba. Ila ukimzungumzia Barnaba kwa undani kama unajua muziki unaweza kaelewa Barnaba ni nani. Ila mimi pia nimefanya collab na Lina Sanga. So ukiangalia pia Lina unaweza kujua Lina ni nani. Mimi kuna aina ya muziki na upenda na natamani uendelee kuwepo na uendelee kuishi kwenye mind yangu. Yaani mimi sitaki tu kwa sababu ana hit yule, ana hit nikafanya naye collab, hapana. Mimi nafanya collab kwa sababu na kwa wakati pia. Na hata ngoma yangu inakuja pia sio collab. Na ikifika wakati wa collab watu wataona na itakuwa collab kubwa na itadumu sana. Kwa hiyo najipa nafasi, na sio tu mimi kwenye kufanya, pia nishakataa hadi kufanya collab nyingi sana. Mabro wengine wanasema naringa, nafanya nini, lakini end of the day mimi ndo najua ninachokifanya. Mimi nawapenda sana na na appreciate kila mtu. Yeah.
Sasa la mwisho la kumalizia, nimeona baadhi ya wasanii wakifanya ngoma za midondoko ya singeli. Tutarajie kumuona Kusah naye siku moja tu kwenye miziki hii?
Washanifuata brother zangu wengi sana. Singeli ni mziki mzuri sana na ni moja ya simbo ya nchi yetu. Ni mziki mzuri na sio tu kuimba singeli sema na yeye upige pige kelele, unaweza kuimba singeli na melodies na ikawa ngoma kali sana, na ni moja ya mziki ambao mimi pia naupenda. Lakini time ikifikia kufanya huu mziki nitaufanya, ila tu sijafanya sababu sitaki kuchanganya maziwa na vitu vingine vingine. Sasa yani ujue kama una stay hapa, stay kidogo, watu wajue kama huyu jamaa yuko hapa, na ukishakaa hapo pakishaeleweka unaweza kufanya chochote. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Nakubali sana mwanangu, interview kali sana.
Au si?
I appreciate.
Okay bwana, nilikuwepo naye Kusah Baba Nono, unaweza kumuita hivyo, lakini amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake, lakini amezungumza pia kuhusiana na mahusiano yake. Lolote ambalo labda limekufurahisha ama una lolote la kuzungumza, basi dondosha comment yako hapo YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube, kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. I'm got the name on the MRC right now. Ni Vida Mswahili, nilikuwa na Kusah, nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa anaitwa Alon, mzee wa kizazi cha TikTok. Good day.